Baby, unataka tena ama niende kuoga?
Na umejuaje? Nataka tena.
Baby, alikuwa anakuuliza kama unataka tena.
Hapana, alikuwa aniulizi unataka tena. Muda mwingi tunautumia kuzunguka tu online kama waganga.
Ha jamani, baby pole.
Asante. Alafu kuna siku mimi hapa kwa kuwa nilikuwa nampenda, nikaamua kumkabidhi moyo wangu, lakini yeye akaukatakata vipande, akatengeneza mishikaki, akala na marafiki zake mbele ya macho yangu.
Ha jamani, mwanamke mbaya huyo baby.
I wonder.
Baby pole.
Asante.
Baby, alikuwa anakufulia nguo.
Hapana, alikuwa anifulii nguo, ye kazi yake ilikuwa tu ni kuomba hela mpaka nikafulia.
Sasa saizi nitakuwa nakufulia nguo na sabuni za Omo. Hii Omo bleach nyeupe ni ya kutakatisha nguo na kuondoa madoa sugu. Inaua na vijidudu kwenye nguo nyeupe tu. Unaweka maji lita 5. Unaweka Omo bleach robo kikombe kwenye ndoo. Baada ya hapo, unachukua hiyo nguo nyeupe unaroweka baada ya dakika 10 hadi 15, unatoa, unafuria sabuni ya unga. Hii Omo bleach unafuria nguo zote za rangi. Unaweka maji lita 5. Unaweka Omo bleach robo kikombe kwenye ndoo. Baada ya hapo, unachukua nguo yako yenye rangi, unaweka baada ya dakika 10 hadi 15, unatoa kisha unafuria sabuni ya unga.
Ah, asante. Ex wangu mimi alikuwa anifanyii hivyo hapa vitu. Alafu nakumbuka kuna siku alimposti mwanaume. Nikamuuliza, bebi, huyo uliyemposti mwanaume ni nani? Akasema ni ndugu yangu. Nikamuuliza undugu wenu upoje? Akasema mama yake na mama yangu eti ni wamama.
My Lord, I wonder.
Ha jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku alimleta mpenzi wake nyumbani, akamtambulisha eti ni kakake wa Dubai. Usiku ukafika, akasema kakake huwa hapendi kelele, kwa hiyo atalala naye chumbani, alafu mi akasema nikalale na watoto.
My Lord, I wonder.
Baby pole.
Asante bebi, nilikuwa nauliza hivi Adamu alimpa love bite Eva au ya Mungu mengi?